Sasa hivi naona ma agencies mingi sana, si Tavevo pekee, zote ukienda Mombasa, Kwale, Kilifi, zote zina matatizo. Sasa hivi deni la tangu 2006 na sisi tuliagana tunalipa 4.2 million, na hiyo 4.2 million sisi watu tunakisha kila mwezi tumelipa. Itakujaje tufungie maji hapa? So naambia wabunge wa serikali kuu, tafadhali ile sheria nendeni mkaibadilishe. Hizi water bodies za regional hawana kazi yote, hizo kazi zipatiwe counties. Vile vile naomba county assembly yetu mjaribu kuona kama inawezekana mtunge sheria ya kusema maji yote inatoka Taita, tunaweka fixed cost, alafu at the same time tutoe pia price ya per liter, kama naenda wapi outside the county tuwachaji, na muhakikishe kwamba hizo charges ni kubwa kuliko zile tunachajiwa na Coast Water. Maanake ni kitu cha kuhuzunisha sana, ni kitu cha kuhuzunisha kufungiwa maji. Angalia hili joto, angalia vile wananchi wamekaa, na sisi ni watu ambao tunapenda amani. Nafungiwa maji nikiattend mkutano wa climate change, ambapo mimi kama Council of Governors chair wa maji na Natural Resources nilikuwa sponsor na shirika linaitwa IFAO. Wakati niko huko ndio napigwa simu, watu wangu wamefungiwa maji. Jana ndio nimeingia asubuhi na tumeng'ang'ana, tayari tumeregeshewa. So dada director Obosha, na kuomba tafadhali usibembeleze wale madirector wengine. Ongea kwa haki, waambie ya kwamba maji ni uhai. Katiba ya Kenya inasema kwamba mwananchi lazima apate maji masafi, maji ya kutosha na hayo yote. Kama ni mambo mengine, njoni tuongee. Na mlikuja kwa njia nzuri sana wiki mbili zilizopita na mkamkaribisha kwa roho mkunjufu. Kumbe mlikuwa na nia mbaya ndani ya roho zenu. Hiyo ni jambo sikulipendelea kabisa. Sikulipendelea kamwe kabisa.